Tunakwenda kupata maarifa.
Amina.
Lakini sasa tukujuze kwa ufupi sana na tayari tunaye kuhani wa Mungu hapa studio, lakini yeye ndiye ambaye atatupatia maarifa ya ujumbe wa siku ya leo.
Mhm. Amina.
Kwa hiyo sisi tunakudokeza kwa ufupi sana, na ujumbe ambao leo kuhani wa Mungu anakwenda kuzungumzia ni kuhusiana na dalili za mtu aliyeungamanishwa na madhabahu za ukoo.
Mhm. Amina. Kwa hiyo utapata maarifa, utapata kujitambua, kujifahamu kwamba umeungamanishwa na madhabahu za ukoo wenu, ama wewe kuna sehemu ulipita ukabeba hilo agano, kwa sababu mtume huwa anafundisha kwamba inawezekana kuna sehemu ulibeba au ndo la ukoo wenu lenyewe, yani lile ndo lenyewe, ndio maana kila ukifurukuta pesa zikai kwenu, kuna ufukara sugu.
Mhm. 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 Mm. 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 Mm.
Sasa pesa zikae ili iweje?
Mhm. Ili iweje? Kwanza sio asili.
E, kabisa sio asili.
Mm. Mm.
Kwanza wewe ndugu zako waoni wanatafuta pesa, pesa hakuna.
Mhm. Lakini nilichofurahi zaidi ujumbe wa leo, najua kuna msikilizaji ametuuliza kuhusiana na hizi madhabahu za ukoo ndio nini?
Amina. Mhm. Mm. Kabisa, mwanzoni kabisa.
Yaani ndio zipoje hizi madhabahu?
Ehe, akasema hajaelewa.
E, hajaelewa kabisa, yani tumemchanganya.
Mm. Alijua madhabahu ni mnyama, akamshughulikie.
Mhm. Sasa Eliki, yani ujumbe wa leo umepita humo humo.
Mm. Itakuwa wewe ndio umehusika na wewe pia.
Maana wewe umetuuliza kwamba madhabahu za ukoo zipoje? Hizi madhabahu za ukoo umeomba tukueleweshe.
Mhm. Amina.
Lakini ujumbe wa leo ni kwamba dalili za mtu aliyeungamanishwa na madhabahu za ukoo.
Amina.
Kwa hiyo dalili ambazo zitatajwa siku hii ya leo zitakufanya wewe ufahamu.
Mhm.
Yaani Mtume anasema kwamba maarifa ni ujuzi.
Mm.
Yaani maarifa ambayo yeye analeta yanakufanya wewe ujue.
Amina. Mhm. Amina.
Lakini pia maarifa hayo hayo kwamba ni elimu. Kwa tafsiri ambayo Mtume JK Mwansasu anaitolea kwamba maarifa pia ni elimu.
Mhm. Amina.
Kwa hiyo elimu ambayo anaileta kwa siku ya leo itakufanya wewe kwamba utambue na ujue kwamba umeungamanishwa na madhabahu za ukoo.
Mm. Amina.
Amina msikilizaji. Lakini kwa hivi sasa hapa studio tayari tunaye kuhani wa Mungu atajitambulisha, lakini pia ataitambulisha na huduma aliyoibeba. Msikilizaji, ambatana pamoja nasi mpaka tamati.
Amina. Amina.
Amina.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ishe juu mbinguni. Baba, tazama mimi mtumwa wako nipo kwenye hivi visemeo vya Homina Gospel Radio. Naamini akili yangu haina nafasi, elimu yangu haina nafasi, wala pesa yangu haina nafasi, bali wewe Roho wa kweli wa Mungu uliyemfufua Kristo, hakika wewe ndiye uliyeatamia pahala hapa. Achilia nguvu yako, achilia uweza na mamlaka kwenye hili anga. Naamini umetaka, na kama umetaka, naamini kila mmoja elimu hii au ufahamu hii, habari iliyo njema itaenda kumfikia kila mmoja. Hakika kutakuwa na mabadiliko kwa ajili ya utukufu wa jina la kwake Yesu ambaye ni Kristo. Tunajimimina na kujiweka mikononi mwako katika jina la mwanao Yesu Kristo. Amina. Ndugu watangazaji.
Amina.
Amina.
Na kwa hivi sasa moja kwa moja tunakwenda kuifahamu hii huduma ya mtume, lakini na mtume mwenyewe tunakwenda kumfahamu kwa hivi sasa. Kwa hiyo msikilizaji, kama una swali kuhusiana na huduma aliyotumwa nayo mtume, mhoji swali, na yeye pia ametumwa kwa ajili yako msikilizaji. Amina. Kuhani wa Mungu, karibu kwa ajili ya utambulisho.
Amina, amina, amina. Asante sana kwa kupewa hii nafasi ya kujitambulisha kwa kupitia hivi visemeo vya Homina Gospel Radio 90.7, masafa ambayo kweli Mungu ametaka yafanye kazi kwa ajili ya utukufu wa kwake.
Amina.
Amen.
Amina.
Kwa majina, mimi ni mtumishi niliyepakwa mafuta na Mungu wa miungu, Mtume JK Mwansasu.
Amina.
Mimi Mtume JK Mwansasu natoka kwenye huduma inayoitwa Homina.
Amina.
Ndugu watangazaji na wasikilizaji, wale wote wanaotufuatilia katika ili anga la Njombe, Homina ni huduma ya ukombozi kwa mataifa yote.
Amina.
Amina.
Kwa ningependa kila mmoja ajue na afahamu kwamba hii Homina ni huduma ya ukombozi kwa mataifa yote.
Amina.
Kwa hiyo niko pahala hapa kwa ajili ya kuachilia elimu au ufahamu kwenye jamii duniani kote,
Amina.
Amina.
ingawa nipo kwenye anga la Njombe. Lakini ni mara gani hii huduma ilipo? Hii huduma ya Homina, ndugu watangazaji na wasikilizaji na wale wote wanaotufuatilia kwa kupitia hayo masafa kama nilivyoweza kuyatamka 90.7 Homina Gospel Radio.
Kwenye mitandao ya kijamii ya huduma husika na mitandao ya kijamii ya redio na radio box duniani kote.
Amina.
Amina.
Kwamba hii huduma ya Homina ambayo nimesema ni huduma ya ukombozi kwa mataifa yote ipo mkoani Njombe.
Amina.
Mkoani Njombe, mjini Njombe.
Amina.
Kwa kila mmoja atakayeweza kuamini na kutaka kuonana na Mtume GK Mwansasu au kuiona hii huduma ili Mungu aweze kufanya kitu kwake, afike mkoani Njombe, mjini Njombe, pahala hapa ndipo hii huduma ilipo.
Amina.
Lakini tukumbuke kwamba nimesema hii huduma ni huduma ya ukombozi kwa mataifa yote. Kwa naamini duniani kote wanakuwa na utayari wa kuifikia hii huduma iliyoko mkoani Njombe, mjini Njombe, ili Mungu aweze kufanya kitu kwao, au shida, dhiki na matatizo ambayo wameyabeba ili yaweze kuwaachilia.
Amina.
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 Lakini pale ambapo watahitaji mawasiliano, tuna mawasiliano ya aina mbili ya kihuduma.
Amina.
Tuna Vodacom 0754
0754
037
037
522.
522.
Napenda kuirudia 0754
0754
037 522.
037
Hii ni namba ambayo ikipigwa mtume kama mtume anaipokea,
522.
Amina.
ana uwezo wa kukushauri ya kupasayo kuyatenda kwa huo wakati, ili uweze kuifikia hii huduma, ili huyu Mungu wa Mtume GK Mwansasu aweze kujidhihirisha na kujifunua kwako.
Amina.
Lakini ndani ya hii namba hata SMS unaweza ukatuma SMS. Ukishaituma SMS itasomwa, itajibiwa, utashauriwa ya kupasayo kuyatenda kwa huo wakati.
Amina.
Lakini hizi namba ziko mbili. Tuna namba nyingine ambayo ni Halotel 0620
0620 64 50 25.
64 50 25. Napenda kuirudia tena, hii ni Halotel 0620
0620 64 50 25.
64 50 25. Vile vile hii namba ukipiga itapokelewa, utajibiwa, utashauriwa yale ya kupasayo kuyatenda kwa huo wakati kulingana na uhitaji wa kwako.
Amina.
SMS zitatumwa, zitapokelewa, zitasomwa, utajibiwa, utashauriwa ya kupasayo kuyatenda kwa huo wakati. Kwa ningependa tu kwamba wale wote wanaotufuatilia kwa kupitia mitandao husika ya kihuduma ya redio na masafa pure 90.7 Homina Gospel Radio na Radio Box duniani kote. Homina ni huduma tu ambayo ni huduma ambayo ipo Njombe kwa ajili ya nguvu ya kiungu.
Amina.
Lakini shughuli mojawapo ya hizi huduma katika hili anga au hapa mjini Njombe ni kwamba hii huduma inashughulika na uponyaji, uponyaji wa magonjwa, ambapo tunaamini watu wengi wana changamoto kubwa sana ya magonjwa katika maisha ambao wanaishi kifamilia, kidugu hapa chini ya jua.
Amina. Amina.
Kwa shughuli mojawapo ya hii huduma kuna kufunguliwa na vifungo. Ndugu watangazaji na wasikilizaji, watu wamefungwa sana na vifungo mbalimbali katika maisha ambao wanayaishi chini ya jua.
Amina.
Kwa hiyo Mungu amenituma au hii huduma ipo kwa ajili ya kufanya shughuli za kufunguliwa kwako, shughuli za kufunguliwa kwa wanadamu chini ya jua, ili waweze kutoka kwenye hivyo vifungo, shida, dhiki na mateso na matatizo mbalimbali ambao wanadamu katika koo au katika makabila wanayapitia chini ya jua.
Amina.
Lakini ndani yake kuna kukombolewa. Watu ni watumwa, watu ni mateka. Kwa nini nasema watu ni watumwa, watu ni mateka? Ni kwamba yale ambayo yanafanyika Na watu au wanadamu au familia si yale ambayo Mungu aliyakusudia au si yale ambayo wao kama wao wameyakusudia katika maisha ya kwao.
Amina.
Kwa hiyo huduma ya Homina ipo kwa ajili ya kuwatoa pahala hapo.
Amina.
Mfano watu ni warevi, mfano watu ni wazinzi, mfano watu wanajiingiza kwenye roho za madeni.
Mm.
Kwa vyote hivyo ni vifungo ambavyo hivi vifungo vimeachiliwa na giza, yaani manake shetani, kwa sababu hali halisi ya kutakiwa kimaisha kwako ili uweze kwenda mbele inakuwa hakika tena umefungwa.
Amina.
Kwa hiyo niko mahala hapa, hii huduma ipo mahala hapa kwa ajili ya kukufungua kutoka kwenye hivyo vifungo ambavyo umefungwa.
Amina.
Amina.
Watu wa Mungu na ndugu wasikilizaji wote mnaotufuatilia katika hiki kipindi, hakika watu magonjwa ni mengi, na haya magonjwa watu wanahangaika nayo sana, na wengi wamehangaika sana, lakini hakuna majibu.
Amina. Amina.
Chukua hatua. Homina kama huduma ya uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa, hakika ipo kwa ajili ya kukupa uhuru wa hiyo hali halisi unaipitia.
Amina.
Mimi ni mtume kama nilivyosema kwamba nimepakwa mafuta na Mungu, lakini Mungu huyu aliyenipaka mafuta nimeingia agano naye la namna gani afanye kazi kwenye hii huduma au ndani mwangu mimi kama mtu ambaye nimeridhiwa, niliyepakwa mafuta na yeye.
Amina.
Kwa ndugu watangazaji na wasikilizaji, nimebeba sanduku la agano.
Amina.
Sanduku la agano maana yake nimeingia makubaliano na Mungu namna ya kazi yake itakavyofanyika.
Amina.
Kwa ningependa jamii na wale wote ambao wanatufuatilia wajue sanduku la agano linamwakilisha Mungu piwa ambaye ndiye Mungu halisi aliyenituma, aliyenipaka mafuta. Kwa sanduku la agano ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu.
Amina. Amina.
Kwa ningependa jamii yote inayotufuatilia izingatie kwamba Mungu wa Mtume JK Mwansasu, Mungu wa urejeo, Mungu wa madhabahu ya Homina anajitambulisha katika haya majina matatu: tunda linaloitwa upendo, unyenyekevu na uvumilivu.
Amina. Amina.
Amina.
Kwa naamini kwa sababu tunasikiwa dunia nzima kwa kupitia mitandao ya kijamii kama nilivyoweza kuitambulisha na radio box duniani kote.
Amina.
Amen.
Nimepita kwenye mitandao naona, nasoma comment watu wanahoji, huyo Mungu wa Mwansasu ndo nini?
Mm.
Mungu wa Homina ni kitu gani?
Mm.
Kwa ningependa tu jamii ijue kwamba ninaposema Mungu wa Mtume JK Mwansasu au Mungu wa madhabahu ya Homina, kwamba huyu Mungu ni yule Mungu anayejitambulisha katika upendo, unyenyekevu na uvumilivu.
Amina. Amina.
Amina.
Na huyu Mungu ninaposema Mungu wa Mwansasu ni kwa sababu mimi Mtume JK Mwansasu ndo nimeridhiwa kubeba sanduku la agano, au ndiye niliyeingia mkataba wa kumleta huyu Mungu chini ya jua. Kwa hiyo huu ni Mungu wa Mtume JK Mwansasu, wala si vitu vigeni.
Mm.
Amina.
Lakini ningependa tu kwamba watu watambue kwamba haya ni maarifa na ni ufahamu.
Amina.
Kama ulikuwa hujawahi kusikia, ulikuwa huna huu ufahamu, kwa sasa unatakiwa uupokee sasa, ili ujue kwamba kumbe kuna Mungu ambaye anaweza akajitambulisha kwa kupitia mtu.
Amina.
Amina.
Mm.
Kwa sababu tukumbuke Mungu siku zote, Mungu wa miungu, Mungu yeye ni roho,
Amina.
Amina.
na pale anapotakiwa kufika na kukaa mbele ya wanadamu ni lazima atafute mwili ambao yeye atakaa ndani ya huo mwili ili aweze kufanya hiyo kazi.
Amina.
Amina.
Yote anayasema tu kwa sababu mitandaoni wiki hili wengi wamekomenti sana.
Mm. Mm.
Unajua ni vitu vipya na vigeni, lakini mi namshukuru sana Mungu wangu kwamba naamini kumbe wakati sasa umefika wa Mungu wa Mtume JK Mwansasu dunia nzima kumtambua.
Amina.
Amina.
Ningependa tu wale wote ambao wanatakiwa kuupokea ufahamu kwa nini huyu Mungu anaitwa Mungu wa Mwansasu, Mungu wa Homina.
Mm.
Tukumbuke tu Mungu kwa mara ya kwanza anavyoshuka duniani alikuwa ni Mungu wa Adamu.
Amina.
Alijitambulisha kimwili kwa kupitia Adamu. Shuka Katikati ya wanadamu. Ndio maana leo hii tunasema ye ibada inafanyika kwenye hii madhabahu. Naomba tu nitengeneze vizuri. Sasa hivi sio saa 4. Ni kuanzia saa 3 asubuhi.
Asubuhi.
Hii saa 3 asubuhi Mungu ameirudisha nyuma tuende saa 3 asubuhi kwa sababu lazima tulipe gharama. Kwa sababu asili ya kiti cha enzi ni sifa.
Amen.
Unajua malaika hawana mwili wala hawana damu.
Amina.
Kwa wao kazi yao kule mbinguni katika kiti cha enzi ni kuinama na kuinuka, yani kutoa sifa tu. Ndo asili ya Mungu wa Mtume GK Mwansasu ambaye ni pendo, unyenyekevu na uvumilivu.
Amina.
Kwa sababu huyu huyu Mungu wa kile kitu cha enzi wa Bwana wetu Yesu ambaye ni Kristo ndo huyu ambaye yuko kwa Mwansasu. Mungu ameagiza kuanzia saa 3 ni lazima tumsifu kwa kiwango cha hali ya juu. Manake tumuishi kama vile mbinguni wanafanyaje, wanavyoishi. Huo ndio uthibitisho sasa kamili wa kusema huyu Mungu ni kweli ni Mungu wa nani? Wa Mwansasu, ambaye ndio yule yule Mungu wa Bwana wetu Yesu ambaye ni Kristo. Kwa Jumapili masaa ndo hayo hayo. Kwa watu njoo, utaponywa, utafunguliwa, utakombolewa, lakini beba imani ya kiwango cha hali ya juu.
Amina.
Ndipo utaona uthibitisho wa namna huyu Mungu anavyotenda kazi. Nimesema mimi ni mtume, nimetumwa kufanya nini? Ndugu watangazaji na wasikilizaji, mimi nimetumwa kwa ajili ya kushughulikia madhabahu za makabila na koo mbalimbali.
Amina.
Kwa nini mimi mtume GK Mwansasu nimetumwa kwa ajili ya kushughulikia madhabahu za makabila mbalimbali duniani na koo mbalimbali duniani? Ni kwa sababu mbingu zimeona kwamba shida na matatizo au chanzo cha changamoto chini ya jua kwa wanadamu zinatokana na madhabahu za makabila, madhabahu za koo husika. Ndani yake utafiti wa kimbingu, wanadamu wakiwa wanamlilia Mungu bila kuwa na matokeo, zikaonekana kumbe hizi madhabahu za makabila na koo tunazotoka, upande wa baba, upande wa mama, upande wa mme wako, upande wa mkeo, hizi madhabahu ni wakala wa shetani.
Amina.
Kwa hiyo shetani kumbe chini ya jua anafanya kazi na uthibitisho wa uharibifu kwa kupitia madhabahu tunazotoka. Kwa hiyo mbingu zikajua hivyo, ndio maana Mungu akaamua kushuka kwa kupitia mtume GK Mwansasu kwenye madhabahu ya Homina kwa ajili ya kushughulikia sasa hizi madhabahu za ukoo. Kwa ukitaka Mungu huyu wa mtume GK Mwansasu ambaye ni pendo, unyenyekevu na uvumilivu aweze kufanya kitu kwako, amua kutoka hapo ulipo ili uweze kufika kwenye ibada kama vile nilivyosema kwamba tuna ibada Alhamisi saa 3 na Jumapili saa 3, ili hizi madhabahu zako ziweze kujitenga pamoja na wewe ili Mungu aweze kuchukua nafasi.
Amina.
Amen.
Ndugu watangazaji, mimi kama mtume na nimetumwa tena niutangazie umma zaidi ya miaka 2000 karne ya 21 kwamba niwaambie kwamba Yesu ambaye ni Kristo amerejea.
Amen.
Yesu ambaye ni Kristo amerejea. Tumepewa miaka 1000. Na katika kupewa hii miaka 1000, manake uweza na mamlaka wa Mungu ambao ulifanyika miaka 2000 sasa umerejea sasa kwa kupitia mtume GK Mwansasu. Kwa ahadi yote ambayo mwanadamu waliahidiwa chini ya jua, sasa ndo wakati wa utimilifu.
Amen.
Hakutakuwa na magonjwa, hakutakuwa na vifungo, hakutakuwa na shida mbalimbali, hasa pale utakapokuwa umekubali kumkiri huyu Mungu aliyoko ndani ya mtume GK Mwansasu, utaona maisha yako chini ya jua yakikwendea vizuri.
Amen.
Mungu aliyenituma ambaye ni pendo, unyenyekevu na uvumilivu, yeye ni roho, lakini ni ufalme.
Amen. Amen.
Shetani ambaye chini ya jua amepitia kwa kupitia madhabahu za kabila lako au madhabahu za ukoo wako kwa kupitia baba yako, yeye naye ni roho.
Amen.
Amina.
Na kama yeye ni roho, naamini sasa ana ufalme.
Kwa hizi watu wa Mungu ni falme mbili zinazoshindana chini ya jua. Roho ananikumbusha kitu kimoja kikubwa sana kulingana na hizo komenti zinazoendelea mitandaoni duniani kote, kwamba hatujawahi kusikia zaidi ya miaka 2000 kwamba kuna Mungu leo aitwe eti Mungu wa Mtume JK Mwansasu. Kulikoni? Lakini hapa naanza kuthibitishwa. Wewe mwenyewe uneshangaa kuna Mungu wa baba yako.
Amen.
Mbona watu hawajashangaa? Wala hata mimi Mtume JK sikushangaa, kwa sababu naona ni vitu vya kawaida. Babako ndo aliyekuleta hapa duniani, na namna alivyokuleta duniani hapa alikufundisha na akakuelekeza namna ya kufanya ibada duniani. Maana yake akamtambulisha Mungu wake kwako wewe mwanaye aliyekuzaa. Maana yake wapi? Kule ambako kila Disemba au miezi yote unapopata shida na matatizo wewe unarejea kule. Unakorejea ndo kwa Mungu wa huyo baba yako.
Amen.
Unaona? Kwa sasa na huyu Mungu wa kwangu mimi si geni tena kuitwa Mungu wa Mwansasu, ila huyu Mungu ni Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa dunia nzima, ambao hata wewe sasa ni Mungu wa kwako. Kwa ningependa watu walijue hilo na wafahamu.
Amina.
Lakini tuhubiri Injili kwa njia ya sadaka.
Amen.
Kwa nini sana nataka kuzisemea Injili kwa njia ya sadaka? Ni kwa sababu sadaka ndizo zinazojenga ufalme. Hakuna ufalme unaojengwa bila sadaka.
Amen.
Hakuna taifa linalojengwa bila kodi.
Amen.
Kwa lugha halisi ya kiroho kwenye makanisa tunaita sadaka, lakini ni kodi.
Amen.
Ni nini?
Kodi.
Lazima ulipe nini?
Kodi.
Lazima ulipe nini?
Kodi.
Si pumzi unayo?
Amen.
Lazima ulipe kodi kwenye taifa lako, kwa sababu kuna huduma za msingi za kijamii ambazo unazipokea kulingana na taifa la kwako. Lazima ulipe nini?
Kodi.
Kwa kwenye taifa lolote watu wanalipa kodi ni kwa sababu wapate huduma za msingi za nini? Za kijamii. Kanisani kwa Mtume JK Mwansasu, kwa huyu Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, lazima utoe sadaka ili uweze kuhudumiwa, ili huu ufalme uweze kujengwa. Ndio maana yake watu wa Mungu.
Amina.
Amen.
Kwenye serikali zozote au serikali yetu, mara nyingi tunalipa kodi ili tupate huduma za msingi za nini? Za kijamii, barabara, elimu, afya. Maana yake barabara, elimu, afya haviwezi vikapatikanika bila kulipa kodi.
Amina.
Umeelewa? Kwa hata kanisani, ili wewe magonjwa yaweze kukuondoka, ili shida na vifungo mbalimbali uweze kuipata ile huduma, ni lazima utoe sadaka ili ufalme wa upande wa pili wa Mungu wa Mtume JK Mwansasu uweze kudhihirika. Ni lazima watu tutoe kodi.
Amen.
Kwa Mungu alisema anahitaji watakaomwabudu katika roho na kweli. Lengo na kusudi, kuna vitu anataka viachilie.
Amen.
Akisha viachilia, anataka kuona ni namna gani yeye ufalme wake unajengwa. Kwa ushauri na maarifa ninayoyatoa, unapomwendea Mungu mwambie hazina yako ifunguliwe kwangu, nataka kufanya hiki kitu.
Amina.
Ndugu watangazaji wala wasikilizaji, huwezi ukaenda benki kukopa pesa usiulizwe unataka ya nini.
Amen.
Hata watoto tuliozaa tu, baba, mi naomba hela ya nini? Yeah, Dorcas, wewe ni mzazi eh?
Lazima aeleze vizuri.
Kwa nini?
Nahitaji nijue matumizi yake.
Ehe, ukishajua ndipo unafanyaje?
Natoa.
Kwa hata Mungu ambaye ndo baba wa wababa, ambako ndisi wanadamu tumeiga, lazima naye atuoji, mwanangu, unakuja kuomba, unataka vya kufanyia nini?
Amen.
Lakini jamii nzima ndani ya makanisa inataka tu kuchukua. Hapana, haipo eneo kama hilo. Kwa vile tunavyoishi na wazazi wetu wa kimwili, ndivyo kiroho Mungu wetu ambaye ndo baba yetu ana kanuni ya namna hiyo.
Amen.
Kristo amerejea, tumepewa miaka 1000 ya kutawala na kumiliki. Shetani amefungwa miaka 1000. Sasa ufahamu umefunguliwa, watu mtajua kwamba kweli kuna Mungu wa Mtume JK Mwansasu ambaye ni Mungu wa Bwana wetu Yesu ambaye ni Kristo. Manake Mungu anaposhuka chini ya jua ni lazima atafute mwili kama vile alivyoshuka mara ya pili kwa ajili ya kuikomboa dunia kwa mwili wa Yesu, akawa ndo Mungu akitenda kazi katikati ya wanadamu. Na leo hii Mungu anatenda kazi katikati ya wanadamu kwa kupitia Mtume JK Mwansasu, ndiye Yesu ambaye ni Kristo. Amina, ndugu watangazaji.
Amina.
Amen.
Mungu wakati anamuumba mtu kwa mfano wake, alimuumba mwanaume na mwanamke aliwaumba.
Amina.
Baada ya kukamilisha uumbaji, aliachilia utajiri, aliachilia kufanikiwa, kwa sababu aliwaambia nendeni mkatawale na kumiliki, yani maana yake mkabarikiwe.
Amen. Amina.
Kwa tunaposema Mungu alisema mkatawale na kumiliki, manake haki yote ya chini ya jua ni ya kwao wale watu ambao wanamtegemea Mungu. Kwa hiyo umaskini ni roho, na hiyo roho haipo kwenye asili ya Mungu.
Amen.
Ndio maana Mungu alisema mkabarikiwe. Manake aliachilia nini? Baraka.
Amen.
Tena alitamka vitu vyote vilivyopo wapi?
Chini ya jua.
Chini ya jua. Manake ni haki yetu. Manake umaskini sio haki yetu. Kwa ukiona hivyo vitu wewe unavikosa, manake tambua kwamba kuna roho ambayo ipo katikati yako ikipingana na kusudi la Mungu. Kwa lakini naomba tu nijibu kwamba hapana, hakuna mtu aliyeumbwa na Mungu kwa kusudi la kuwa maskini. Kama wewe ni maskini, pambana.
Amina.
Amen.
Lakini hapo umezungumza kwamba Mungu alivyowaumba wanadamu, ni kwamba akawaambia waende wakabarikiwe. Je, kuna aliwabariki wakatawale na kumiliki.
Aliwabariki, akawaambia wakatawale.
Sasa hapo kuna ulazima wowote mtoto anapozaliwa wazazi kumtamkia baraka?
Ehe. Ndiyo, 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 ipo. Kwa sababu kwa huo wakati ni Mungu anathibitisha ndani ya wazazi. Lakini ni Mungu wa namna gani ambao huo wakati? Kwa sababu leo imefika sehemu wanadamu tuko chini ya jua na sisi tunajua kuumba. Kwa sasa sijajua huyu mzazi huo mbaraka anaotamka ni mbaraka upi? Kwa sababu neno la Mungu linasema, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila kiumbe kitambaacho juu ya nchi. Tayari haya ni mamlaka yaliyobeba baraka.
Amen.
Ukitaka kula samaki kula, lakini samaki kibinadamu anapatikanika ukiwa na nini?
Shekeli.
Manake ni haki yetu kumtafuna samaki.
Amina.
Umenielewa?
Amen.
Kwa vitu vyote chini ya jua vimeambiwa tuvifanye katika mfumo. Lakini Mungu 27 akasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. 28 Mungu akawabariki.
Amina.
Manake mara hapa Mungu alikuwa anakataa uruhusi kuwa maskini.
Amina.
Umenielewa? Ndio maana mimi naongelea hivyo, lakini swali lako la nyongeza linahusu wazazi kutamka.
Amina.
Ni sahihi Mungu, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya niaba ya Mungu. Ndio maana mimi natamka.
Amina.
Umenielewa? Kwa sababu anayeishi ndani mwangu ni nani?
Amina. Ni Mungu.
Ni Kristo.
Lakini ni baraka ipi? Ni Mungu yupi? Kwa ni sahihi wazazi kukutamkia baraka. Lakini hao wazazi wamembeba nani? Kumbukeni katika mafundisho yangu huwa nafundisha kwamba mzazi aliyenizaa mimi, baba na mama hawawezi wakanilani. Kwa sababu kinyume cha baraka ni nini?
Laana.
Laana.
Ni kwa nini mimi natamka hivyo? Anayenena kwa baba ni nani? Umenielewa?
Amina.
Lakini baba yangu ambaye ndiye Kristo yuko kwa baba yangu wa kimwili, nadhani hana laana zaidi ya baraka.
Amina.
Kwa ukiona mzazi anasema atakulani, manake aliyomo ndani mwake sio Kristo.
Amina.
Kwa wazazi wengi wanatamka baraka au laana ni kwa sababu na wao wanajua kuumba. Lakini ule uumbaji ni nani aliyeumba? Dorcas, huyo mtoto umepata na mme wako, ni nani aliyetoa huyo mtoto? Ondoka mwilini,
Amina.
Amina.
rejea rohoni. Ni nani? Ni nani aliyeleta huyo mtoto? Ni babu yako au ni Mungu? Haya ni maarifa.
Amina.
Huyu ni Mungu wa Mtume JK Mwansasu, amebeba baraka. Ndio maana sasa natamka kwamba amerejea, amesema tutatawala na kufanyaje na kumiliki.
Na kumiliki.
Hajasema tutakufa tutaugua.
Umenielewa? Kwa baraka ni halali yetu, na wazazi ambao wapo wanaotoa, wenye Mungu watatoa, wenye kuiga kwa sababu uumbaji watatamka.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina. Kuna maswali mawili ya Tumaini Mwansasu akiwa Posta.
Tumaini Mwansasu akiwa Posta.
Amina. Swali lake la kwanza ni kutoka kitabu cha Mathayo 1 mstari wa 18.
Mathayo
1 mstari wa 18.
1:18 kinasemaje?
Nasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Swali lake anahoji, tunaona Mariamu alibeba mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Je, haiwezekani leo hii mwanamke mwingine kubeba mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu hata kama anatembea kwenye kanuni za Mungu?
Haiwezekani kwa sasa, haiwezekani kwa sababu Yesu ambaye ni Kristo alitumwa baada ya kutoka kwenye tumbo la Bikira Mariamu ambaye ndio Roho Mtakatifu mwenyewe, akashuka chini ya jua. Na katika kushuka chini ya jua sasa anamiliki na kutawala katika maisha ya kiroho na kimwili kwa mwanadamu.
Amina.
Kwa hiyo kwa sasa haiwezekani, kwa sababu halisi ya maisha ya mwanadamu haipo hivyo, kwa sababu Mungu alishashuka mara moja na ashuki mara ya pili Mungu.
Amina.
Mmenielewa Tumaini Mwansasu?
Amina.
Kwa sasa haiwezekani, kwa sababu swali linauliza inawezekana au haiwezekani? Haiwezekani.
Amina.
Haifanyaje?
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Ila Mungu atatumia wanadamu katika huu mfumo wa kindoa ili watu wakijamiana katika mfumo halisi wa roho wa kweli wa Mungu, ndipo kitakatifu kitatokea.
Amina.
Lakini hicho kitakatifu ni cha mfumo gani? Ni kile ambacho kinatembea katika mfumo wa imani ya Yesu ambaye ni Kristo. Kwa sababu swali lenyewe linauliza, je, inawezekana au haiwezekani? Haiwezekani kwa sasa.
Amina.
Kwanza jamii nzima itaona wewe, Yesu mwenyewe alipata tabu, babake, mamake mwenyewe alipata tabu. Leo hii kwa sababu wewe huna tu ufahamu zaidi. Kwa Wanyakyusa kule wanasema sigwana. Yaani mtoto yoyote asiye na baba, Wanyakyusa wanasema sigwana. Hadi leo hii Wayahudi hawaamini kwamba Yesu alizaliwa katika mfumo wa Roho
Mtakatifu.
Mtakatifu.
Wanasema Yesu ni sigwana. Umeelewa? Yaani hana nini?
Hana baba.
Hana baba. Kwa hiyo hivi vitu vinabebwa kwa nini? Kwa njia ya imani. Biblia imefumba tu vitu vingi. Wewe unataka kuniambia huyu mama mseke mseke aliyoupata kwenye hiyo jamii ulikuwaje?
Sawa kutosha.
Leo hii Tumaini, fikiria wewe Tumaini. Ukibeba ujauzito tu babako amjui aliyekupa ujauzito wa unakuwaje nyumbani kwenu?
Shughuli.
Inakuwaga ni shughuli. Kwa hata Yesu palikuwa na shughuli.
Amen.
Amina.
Tunaamini hata huyu Yusufu baba wa kufikia ambaye ndo alimposa Mariamu alipata tabu sana kijiweni huyu baba huyu. Kwamba wewe acha lijinga wewe, na walisingizia hata kusingizia kwamba kuna baba fulani ndo ameingia humo wakati wewe umesafiri umeenda kuuza vyungu. Tulikuwa tunamuona usiku akifanyaje?
Akiingia.
Kiingia.
Lakini kwa sababu ni ibada za imani, Mungu yeye ndo anayejua katika hiyo mifumo yote, haya yote yalikuwa. Lakini naomba tu Tumaini nimthibitishie kitu kimoja. Lengo na kusudi la Mungu alivyomaliza uumbaji na akamfanya mtu kwa mavumbi, akawa nafsi hai alivyopuliziwa pumzi, akaweka pale Edeni. Kumbuka pale kuzaliana hakukuwepo.
Amen.
Kwa Mungu ibada zake na lengo kubwa la wanadamu au watu waongezeke duniani hailikuwa hii mfumo wa kujamiana, haukuwa huu.
Amina.
Amina.
Maana huu mfumo Mungu aliokuwa nao ndo huu ambao Yesu alikuja akaonekana kwa kupitia bikira.
Amina.
Umenielewa? Kwa hata Eva pale bustanini Edeni alikuwa nini?
Amina.
Bikira.
Amina.
Lakini alienda akajamiana na Adamu baada ya kutenda dhambi la kutokuwa mtii, manake Mungu alivyoondoka ndani mwao.
Amen.
Lakini nataka tu niiambie jamii kwamba Mungu lengo na kusudi katika kuujaza ulimwengu hakupanga tujamiane.
Amina.
Huu mfumo wa Yesu ulikuwepo. Manake angekuwa kama Njombe anawataka watu kama 20 hivi wawepo kwa ajili ya utukufu wake. Roho Mtakatifu anashuka kwa Dorcas ka Sasa sijui nani angetaka awe yeye sasa, eh? Si unajua hata kuolewa mwanamke ambaye ni bikira ni wa gharama.
Amen.
Kwa nini ni wa gharama? Wanawake kuweni makini.
Amen.
Thamani ya mwanamke ni bikira.
Amen.
Manake usiwe mchafu, kwa sababu ni asili. Lakini tusiende mbali, Mungu lengo lake hakulenga tujamiane ili dunia iongezeke.
Amen.
Mfumo wa Roho Mtakatifu ulikuwepo, lakini kwa sababu palishaharibika, tukala lile tunda. Na ndio maana ukisoma mara pale tena, ananikumbusha Roho hapa, ukisoma mara hapa anasema hivi, anasema hivi, hiyo Mwanzo 3:22, soma Rusi.
Amina. Mwanzo 3 mstari wa 22.
Ehe.
Nasema Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu, kujua mema na mabaya.
Ehe. Unaona, amekuwa. Umeelewa? Manake lile tunda lilikuwa linabeba ufahamu wa namna gani wa kufanya kitu. Lakini lile tunda kabla wajala walikuwa hawana nini? Huo ufahamu. Na katika ulaji wa hilo tunda sio kwamba ni kujamiana kama fikra mlizonazo za sasa, hapana, ni tunda kama tunda. Ehe, endelea. Kwa kujua
Kwa kujua mema na mabaya.
Ehe, na sasa
Na sasa asije akanyosha mkono wake, akatoa matunda ya mti wa uzima, akala akaishi milele.
Ehe. Ehe. Unaona, manake kuna maarifa mengine huyu jamaa huyu asi akajua mbinu zingine za nani? Za Mungu, hasa ya mauti, ya kutokufa kama Mungu alivyo. Hafi Mungu afagi.
Amen.
Mungu Kwa huu ndo mfumo Mungu aliuweka, mfumo ambao sio huu ambao unatumika kwa sasa.
Hafi.
Kwa ningependa tu jamii ijue na ifahamu. Haya ni maarifa na hii ni elimu ambayo Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo yuko ndani ya Mtume JK Mwansasu kwa ajili ya kuachilia ufahamu. Amina.
Amina. Na swali lake la pili anauliza, swali lake la pili anasema, mfano mtu amebeba nyota yangu ameifukia makaburini au chini ya bahari, yeye anafaidika nini?
Kwa mfano mtu ameiba nyota yako, na hiyo nyota baada ya kuiba unashuhudiwa kwamba ameifukia kaburini au ameiweka baharini. Je, anafaidika na nini? Huyu mtu anafaidika na ile nyota, na ndio maana alikuja kuichukua kwako, kwa sababu ile nyota ni mfumo halisi wa kufanikiwa kwako. Manake ni neema na ni karama ya kimaendeleo chini ya jua inayokupa uhai, inayokupa kufanikia kimwili na kiroho. Lakini swali kubwa, anafaidika nini? Anafaidika kwa sababu wewe tayari aliyefukiwa baharini ni wewe kama wewe, manake hutakumbuka kudai kilicho chako. Hivi mtu aliyoko kaburini anajua chochote?
Hapana.
Ndo wewe, manake ile nyota imefukiwa kaburini, manake wewe ndo uhai wako, ndo maisha yako yako wapi? Kaburini. Wewe ni mfu. Narudia tena kusema Wanyakyusa wanasema ulipomba lyakubomi, yani manake kaburi Wanyakyusa wanaita ipomba.
Amen.
Uhai wanasema ubomi. Kwa hiyo wewe Tumaini, mfano kama nyota yako imeibiwa ipo kaburini, manake wewe ni mtu ambaye ni unatembea huku unafanyaje? Ni marehemu.
Amen.
Tunatembea ni marehemu kwa sababu nyota zetu zimefukiwa wapi?
Makaburini.
Nyota ndo uhai, nyota ndo uzima, nyota ndo kufanikiwa. Kwa hiyo yule mtu anafanikiwa, anafaidi kwa kupitia nyota yako, kwa sababu hiyo nyota ya kwako wewe inamuongezea kwenda mbele, yani manake kung'ara zaidi.
Amen.
Kwa ukiona nyota yako imewekwa baharini, yule aliyeiweka anafaidika, ni kwa sababu wewe tayari umefukiwa, upo baharini, huwezi ukafanya shughuli zingine zote. Kaburini vile vile. Amina.
Amina. Amina Mtume, tuna mada ya siku ya Jumatano pamoja na siku ya Jumapili.
Na mada ya siku ya Jumapili inasema kwamba je, nani mwenye mamlaka ya kutoa hukumu kwa mtu aliyeokoka anapotenda dhambi?
Nani mwenye mamlaka ya hukumu?
Amen.
Nani mwenye mamlaka ya kutoa hukumu?
Amen.
Nani mwenye mamlaka ya kumhukumu mtu yoyote anayetenda dhambi? Ni Mungu kama Mungu. Mungu ndo mwenye mamlaka. Lakini Mungu anakuwa mamlaka au anabeba mamlaka katika mfumo gani? Kwa kupitia mtumishi, kwa kupitia kuhani wake.
Amen.
Kumbukeni nimewaambia hivi kwamba Mungu ili aweze kudhihirika chini ya jua ni lazima apate mwili au apate roho, apate moyo ulio na utayari wa kumpa nafasi yeye ili aweze kukaa mahali.
Amina.
Kwa hiyo Mungu kwa hizi nyakati zenye hili ziswali, mwenye haya mamlaka ni Roho Mtakatifu.
Amina.
Kumbukeni katika mafundisho ya para pahala, kila mara, hata wakati naanza kipindi nimesema hakuna awezaye kumbadili mwanadamu mwenzie zaidi ya nani?
Roho Mtakatifu.
Kwa aliyepewa hayo mamlaka ni Roho Mtakatifu, lakini ndani ya mtumishi wake. Maandiko ni mengi sana, umenielewa?
Amen.
Mungu alishasema na Yesu alishasema litakalofungwa duniani na mbinguni litakuwa limefanyaje?
Limefungwa.
Litakalofungwa mbinguni na duniani limefanyaje?
Limefungwa.
Na tunaangalia kabisa hapa, watumishi tumepewa mamlaka. Chaneni na hizi injili nyepesi za injili za watu ambazo hazina hata mbele wala nyuma. Hata ukisoma hiyo Mathayo 16, fungua Mathayo 16. Kwa mwanadamu au mtumishi ana mamlaka.
Amen.
Lakini ni mtumishi yupi? Ni nani anayenena ndani mwake? Lakini kwa ufupi, kwa huo wakati hatumwiti yeye mtumishi au kuhani, tunasema ni Kristo ndo mwenye mamlaka, kwa sababu yeye ndo anayetujua, yeye ndo anayetufahamu. Ili kweli na mimi niko safi. Ndio maana nasema hivi siku zote, hakuna awezaye kumbadili zaidi ya nani?
Mwanadamu. Roho Mtakatifu.
Ndani ya mtumishi anayekaa ni Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo. Huyo ndiye mwenye mamlaka ya kuhukumu, kwa sababu anakuwa ana haki.
Amen.
Wanadamu hawana haki. Mmenielewa? Hawana nini?
Hawana haki.
Hawana nini?
Hawana haki.
Lakini Roho Mtakatifu ndo anayetujua, akisema fanya tunafanya. 16, ehe.
Mstari
16, anzia mstari, anzia tuanzie mstari wa 19.
Amina. Mstari wa 19 unasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni.
Ehe. Ehe.
Na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni.
Ehe. Ehe.
Na lolote utakalolifunga duniani litakuwa, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Ehe. Lifungua Ehe. Ehe. Unaona? Mamlaka.
Amen.
Mimi nimesema ni mtume, nimetumwa, nimepewa haya mamlaka ya kuhukumu.
Amen.
Lakini maswala usihukumu, usije ukahukumiwa. Wewe Roho Mtakatifu unaweza kumbisha. Tena nimefundisha madhabahuni juzi.
Amen.
Ukianza kubishana na Roho Mtakatifu, wewe ni laana kwako milele.
Amen.
Mfano unabishana na mtumishi wako kwenye hiyo madhabahu ambaye ni mtumishi wa kweli, wewe hutakuja kufanikiwa. Ndio maana ya laana, kwa sababu anayetoa milango na riziki zote za kufanikiwa ni Roho Mtakatifu. Kwa wengi kanisa, wengi wanadamu chini ya jua hatuna neema ya kukaa na Roho Mtakatifu kwa sababu ya uchafu, ndio maana hatufanikiwi. Kwa anayeweza, nani mwenye mamlaka? Mwenye mamlaka ni Roho Mtakatifu, lakini ndani ya mtumishi wa Mungu. Yote yanayotendeka hadi hili swali linaulizwa ni kwa sababu kuna madhabahu, kuna ibada zinaendelea. Nani unayemuona kwenye ibada wewe?
Mtumishi.
Kwa nini mtumishi hana mamlaka ya kukuhukumu wewe? Eh? Kwa nini hana?
Na niko mwilini.
Kwa hiyo mi kuna muda naweza nikafunga lango. Ndio maana mi siku zote wanawaambia kwenye madhabahu, kama nina uwezo wa kukuombea magonjwa yakaondoka ukafunguliwa hivi, mi ni shida sana. Yote haya ni kwa sababu ya ufahamu. Mimi ni mtume, nimetumwa kwa ajili ya kuachilia ufahamu, yaani manake elimu ya kiungu ya kiroho tujue.
Watumishi wa kweli wamebeba nguvu ya Roho Mtakatifu, ndo anayetenda kazi ndani mwao. Kwa tuamini, cha msingi tu hatupendi kondoo apotee.
Amen. Amen.
Wewe ukiona inafika sehemu mtumishi ana hukumu, basi pamefika tu, umenielewa?
Amen.
Kwa hata makanisani kuhukumiana haipendezi mara nyingi, umenielewa?
Amen.
Kwa sababu tumekuja kutafuta vilivyopotea. Kwa mtu akitenda dhambi ndani ya kanisa haturuhusiwi kumhukumu.
Amen. Amen.
Amina.
Haturuhusiwi kufanyaje?
Kumhukumu.
Haturuhusiwi kufanyaje? Kwa sababu ya nini?
Kumhukumu.
Ni vita. Umenielewa?
Amen.
Mungu amekuja kuokoa kilicho chake kilichopotea. Na hiki kilipotea katika mfumo gani? Kwa kutenda nini?
Dhambi.
Dhambi.
Kwa sasa wewe, watu wametenda dhambi, inabidi warejeshe. Wakitenda dhambi tena unawafukuza? Hapana. Lakini mi najibu tu kwamba mtumishi ana uwezo wa kuhukumu, lakini katika kuhukumu si vyema. Atakaye hukumu ni Roho. Kwa hiyo Roho akiona Dorcas umetenda dhambi, atamwambia mtumishi asifukuzwe, kama hivi Mwansasu anavyoendesha ibada.
Amen.
Huu ndo mfumo halisi, lakini unaweza kukuta ndani yake kuna maswali zaidi. Labda nisikilize.
Au umeeleweka? Umeeleweka?
Hili ni neno limesema kabisa, hili neno. Rudia ruhusi kulisoma, au ngoja nisome mimi mwenyewe. Nami nitakupa wewe ufunguo wa ufalme wa mbinguni.
Amen.
Dhambi zinakuzuia usimuone Mungu. Unajua wengi wa watu hawajui lugha zilizomo. Wanapokuambia ufalme wa mbinguni, yani maana yake ufalme wa Mungu kwa lugha nyingine. Hapo unaweza ukakata au kaweka pembeni ukaandika Mungu.
Amen.
Ndio maana yake. Kwa ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu, ili uweze kuupata ni lazima, unaona, Roho Mtakatifu ahusike ndani mwako kwa kupitia nani? Mtumishi husika. Ndio maana hapa mamlaka yanatoka. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa wapi?
Wa mbinguni.
Watu wanashindwa kumuona Mungu, wamefungwa na dhambi. Nani wa kuwafungua? Ni mimi. Ndio maana Yesu baada ya kumfufua Lazaro alisema mwacheni aende Tumeletwa mahala hapa, Yesu yuko ndani mwetu, tumepewa mamlaka, tumepakwa mafuta ya kukufanya wewe umuone Mungu, yani ufike mbinguni.
zake.
Kufika mbinguni, watu wa Mungu, sio elimu. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Lolote utakalolifunga duniani, mimi yani. Au hapa watu hawajajua.
Amen.
Tuanzie nyuma. Anakuambia, anasema hivi, nami nakwambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Petro huyo.
Amen.
Haya, tuweke Mwansasu. Umenielewa?
Amen.
Badala ya nani? Ya Petro. Petro naye alikuwa mtume. Karne ya 21 ndo mimi.
Amen.
Hii roho inatembea. Petro alishaondoka, amemaliza kazi yake kwa ule wakati. Kristo amerejea tena mara ya pili kwa kupitia mtume JK nani? Mwansasu. Anaachilia mamlaka. Anaachilia nini?
Mamlaka.
Anaambia nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa na wapi?
Mbinguni.
Nimeridhiwa kufanya kazi ya Mungu, chochote nitakachokitamka mimi. Ndio maana mimi hiki kinywa hakitamki vitu vya ovyo. Ndio maana ya upendo, kunyenyekea na kuvumilia. Okay. Uvumilivu ndio unaobeba hivyo vitu. Kwa ningependa tu, mwenye mamlaka ni Mungu mwenyewe, lakini ndani ya mtumishi wa Mungu.
Amen.
Lakini hatujaja kuhukumiana zaidi, tumekuja na watu ili dhambi iweze kuwaachilia.
Amina.
Amina.
Amina. Lakini mada ya siku ya Jumatano anasema kwamba je, ni sahihi kwa mwanaume aliyeokoka kusokota rasi au kusuka nywele?
Mwanaume aliyeokoka
Amina.
kusokota rasi au kusuka nywele.
Amina.
Hii vitu vinasimama katika sehemu mbili. Hii rasi au kusokota hizo nywele, huyu mtu anataka aziweke katika mfumo gani? Umeelewa watu wa Mungu?
Amen.
Kwa hapa napenda kwanza nianze katika kusokota unywele ukawa rasi, yani zikawa ndefu, si ndo manake?
Amen.
Sio ndo manake?
Amen.
Nywele kama nywele isiwe na vipambo vingine vyote.
Amen.
Isiwe na vipambo vingine vyote.
Amen.
Hata aliyokoka anaruhusiwa
Kwa hiyo vijana
asuke, si ni hobi yake. Si niliwatolea mfano nyinyi kwamba kuna rasi mmoja ni mwimbaji mmoja mzuri sana wa gospel.
Amina.
Amen.
Nilivyoenda nenda naye kwenye kufanya uzinduzi wa Injili, lile kanisa lilimfukuza, hatakiwi kuimba. Umenielewa?
Amen.
Sasa yule amesokota nini?
Lasi.
Hajapamba nywele.
Amen.
Hapa naomba tuwe makini sana.
Amen.
Sio mapambo. Sio nini?
Mapambo.
Sio mapambo. Lakini mwanaume aliyeokoka kupamba nywele, yani mapambo ya kinywele hairuhusiwi. Naomba makini hapa mnielewe sana.
Amen.
Kwa sababu aliyepewa dhamana ya kujipamba ni mwanamke, sio mwanaume.
Amen.
Sijasema kupendeza.
Amen.
Make nao ni lugha. Kuna kujipamba na kupendeza.
Amen.
Amina.
Neno kujipamba linampa nafasi mwanamke. Neno kupendeza linatoa nafasi kwa mwanamke na mwanaume. Kwa mwanaume amepewa nafasi ya kupendeza, amesokota rasi, anaona anapendeza. Inaruhusiwa kanisani kwa aliyeokoka kijana.
Amen.
Mbona unamwangalia kijana hapa? Kama ni hobi yake anaona amependeza. Hebu kumbukeni sana hivi, hii ni lugha.
Amina.
Kwenye Biblia yuko Samson. Kwani Samson alifanya nini?
Alisokota.
Ili apendeze au iliwe nini?
Apendeze.
Kwa hiyo nataka kuongelea hatua ya kwanza kwanza kwenye kusokota nini?
Amen. Lasi.
Rasi. Nywele ndefu manake.
Amen.
Yaani manake kwa ufupi, mwanaume au kijana aliyeokoka ana uwezo wa kuachilia nywele zikawa ndefu zilizosokotwa. Ana uwezo. Ana uwezo. Ana uwezo tu, ana uwezo.
Na akaonana na Mungu.
Kwani Mungu nafikiri anaangalia nywele zimendefu au fupi? Na akamwona Mungu vizuri. Kwa mfano gani?
Amen.
Unasikia?
Amen.
Huyo huyo atakuzidi wewe ambao hujasokota nywele. Kumwona Mungu namna gani? Ni kujibiwa maombi yako.
Amen.
Ni kujibiwa Nyinyi wa mnaangalia sana mara nyingi hapa Emmanuel TV.
maombi.
Kuna yule rasi Mgana yule.
Amen. Amen.
Anapiga gospel, si unamwona yule?
Amen.
Pale scoa ni mara nyingi anapiga nini? Hivi ni vitu vya kawaida. Ni mazingira. Umenielewa?
Amen.
Hivi zile zinapendeza au ni si unaona yakikua na yenyewe sana, inakuwaje?
Zinapendeza.
Amejipamba kwani?
Hapana.
Hapana.
Kwa hiyo mwanaume au kijana yote aliyokoka kuhusu nywele mrefu katika kuusokota ambao ni lasi, anaruhusiwa. Kwa sababu ya kwako ni fashion, ile ni kitu cha kawaida. Na atamuona Mungu kama anavyosema, atamuona tu Mungu. Kwa sababu Mungu haangalii nywele, Mungu anaangalia utakatifu.
Amen.
Ila nyinyi ambao mnaona huyu nywele mrefu kwa mwanaume ni dhambi, ndio maana mtaona kama Mungu hatamuona. Kwa sababu mtu yote asiyemuona Mungu, ambaye hajabarikiwa kumuona Mungu, ni yule mtenda dhambi, si ndio maana yake? Kwa hiyo nataka kuniambia yote rasta ni mtenda dhambi?
Amen. Hapana.
Kwa nini mnaoji? Kwa nini unaoji?
Imani.
Wengi wanasema yani kwamba rasi wengi wanatumia madawa ya kulevya na bangi.
Wapi? Mbona hata nyinyi mnatumia madawa kulevya na bangi? Dawa zote za hospitali unazoziona hizi zinatengenezwa kupitia bangi. Mimea hii unayoiona.
Amen.
Sasa nini? Ni elimu tu. Ni elimu huko tuondoke.
Amen.
Mimi huko tufanyaje?
Tuondoke.
Tuondoke.
Huko tufanyaje?
Tuondoke.
Tuondoke.
Tena unaweza ukakuta huyo huyo rasi ana hekima kuliko wewe ambaye si rasi. Nimewaambia hivi kwamba ndivyoenda kufanya huo uzinduzi wa hiyo albamu ya huyo mwanadada. Mimi nimeenda na huyo mwimbaji ambaye ni rasta. Kufika kwenye hilo kanisa la Kipentekoste ambapo huyo dada ndo alikuwa anaimba mara hapo, nafasi ilipotolewa kuimba yule rasta walimkatalia asiimbe. Nikahoji kwa nini, wakaambia hawezi akaja na minywele hii kuja kutuimbia. Asiwe akaja hukumu kabla. Anayetuhukumu, anayetujua ndani ni Roho.
Amina.
Amen.
Mmenielewa watu wa Mungu?
Amen.
Hilo tuachane na hilo. Mimi mwenyewe ninayezindua pale nilikuwa na mganga, nilikuwa sizinduli kwa ajili ya Yesu ehe.
Na wewe ukuhukumiwa.
Unaona? Je, unajua hivi vitu, tuache hivyo vitu, lakini hivi vitu vyote ni mazingira. Mmenielewa?
Amen.
Lakini mimi kama mtumishi na mtume wa Mungu anayenena ndani mwangu si mie, ni yule Kristo. Kwa sababu huyu mwanaume huyu kijana yani amezifanya nywele Amezisokota ziwe ndefu, ndo maana ya rasi, si ndo maana yake?
Amina.
Maana yake nywele yake ya asili ameiacha imekuwa zaidi, umenielewa?
Amen.
Katika kuiacha na kukua zaidi, ile sio dhambi.
Amen.
Lakini tukimwona ndani ya ile rasta ameweka vile wanavyowekaga wanawake, sijui vinini, huyo anajipamba, ni dhambi.
Amen.
Huko nimeeleweka?
Amen.
Turudi kwenye nini? Kwenye kusuka nywele.
Amen.
Kwenye kusuka nini?
Nywele.
Nywele.
Kwa kijana aliyeokoka kusuka nywele haipendezi, ni dhambi. Maana ya dhambi ni uasi. Kile ambacho kimekatazwa kwa mwanaume kukifanya si chema. Umenielewa? Maana ya kusuka manake nini?
Amen.
Atuambie ninyi wanawake. Unasuka ili ufanyeje?
Pendeze.
Manake unajipamba.
Amen.
Si unaongezea kitu cha ziada ndani ya mwili wako. Ndio maana ya neno kujipamba.
Amina.
Hilo naomba umakini sana. Maana ya kujipamba ni nakshi. Mungu ametuumba kama kutuumba, si ndio manake?
Amen.
Tunapofanya ongezeko katika uumbaji wa Mungu ndani ya miili yetu, ile inaitwa nakshi. Ndio maana ya kufanyaje? Ya kujipamba. Je, katika huko kujipamba ni nini? Ni nani aliyeruhusiwa kuongeza nakshi? Nakshi kati ya mwanaume na mwanamke ni mwanamke, ndo asili yake. Kwa tunapokuona kijana unasuka unywele, sijui na. Lakini wapo ambao wanaosuka kwa kusudi la kujipromote yeye kulingana na shughuli anayoifanya. Wapo wachezaji.
Amen.
Sasa huwezi ukasema dhambi, ile tayari ni agano lake. Mimi naongelea kanisani. Unakuja wewe unajipamba, umesuka unywele ili kiwe nini?
Amina.
Unajua kuna mwanamke anaweza kama amevaa kawigi fulani hivi, mwanaume akampenda. Unaona bwana?
Amen.
Kisa kanini?
Kawigi.
Kawigi.
Kisa sasa wenzetu umevaa kawigi kijana, ehe.
Kawigi.
Atakupenda nani? Nataka upendwe. Kumbukeni kuna kusuka nywele na kuna kuandaa rasi.
Amen. Amen.
Amina.
Kwenye nywele ya asili.
Amen.
Tumetoka kwenye rasi kwa kijana aliyeokoka, sio dhambi.
Amina.
Kusuka nywele ni dhambi. Manake ni nakshi nakshi unaziongeza wewe.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Hiyo ni dhambi kwa kijana. Lakini mimi ukifika madhabahuni kwangu wala sitastuka na wewe. Kwa sababu hujitambui. Mimi nitakuhudumia kwa sababu kuna roho ndani mwako inapenda si unaonaga kuna kijana mzima anatumia mikono. Habari. Unaongeza sauti wewe mwanaume. Angalia, sikiliza sauti za wanaume hapo. Habari. Ukiona mwanaume ana nakshi nakshi, anaongeza vitu tofauti na asili yake ilivyo, huyo tayari ni dhambi.
Mm. Mm. Amen.
Sijui kama naeleweka hapa. Kwa kusuka nywele kama kusuka, unaanza kusuka nywele.
Amen.
Hapana kijana, ila ukija kanisani Homina wala hatutakufukuza.
Mm.
Ila ile roho mimi nitaitoa, wewe mwenyewe kesho utaanza hi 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 hi. Amina, haleluya.
Amen.
Amina. Amina msikilizaji, na kwa hivi sasa msikilizaji, moja kwa moja.
Hawana maswali hapa hii sehemu mbili. Maana watu bwana.
Kuna wengine walisema kwamba, yani mmoja wa wachangiaji walisema kwamba
Ehe, ndo tu angalau hapo tunaifundisha jamii, ehe.
yeye ikitokea mtoto wake, yani binti, amemletea kijana ambaye ni mume wake ambaye ni rasi, alisema kwamba atamkataa.
Kijana wa binti.
Binti akimletea mume wake, yani mkoano wake ambaye ana rasi, atamkataa.
Okay. Alisema mzazi atamkataa.
Yeye mzazi atamkataa kwa sababu ana rasi.
Kwa nini atamkataa? Ajui. Hajui. Lakini hata we binti unayeleta wewe mwanaume, si muelimishe babako kwa nini mmeo ana rasi. Unajua nimesema hii vitu ni mazingira.
Amina.
Ni nini?
Mazingira.
Mazingira.
Haya, huyo baba na huyo mama wangeishi Jamaika ambako jamii nzima inafuga rasta, binti yake asingeolewa. Kuna miji na maeneo.
Mm.
Kuna maeneo huwezi ukaja kuwaona rasi hata siku moja.
Amen.
Lakini kuna miji hata Tanzania hii kuna mikoa watu marasta wapo wengi tu.
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Kwa kama binti yako anakuletea kijana wa kuolewa na yeye ambaye ni rasta, utapewa elimu. Kwani rasta ni moja wapo elimu ndio hizi ninazozitoa mimi.
Amen.
Kwani rasta alikuwa rasta ni nini? Kwa sababu kuna rasta za aina nyingi.
Amina.
Kama tumemwona ameenda saluni amesuka rasta.
Mm.
Anajifanyaje nimesema?
Anajipamba.
Anajipamba ili apate nini? Alafu Hilo na lenyewe tuangalie, ni kweli kwenye jamii na mila na desturi za kwetu sisi sio nzuri, lakini tunaona kabisa jamii siku hizi watu, unajua hivi vitu vina siri nyingi.
Amen.
Nasikia watu wa Mungu.
Amina.
Ogopa sana mtu ambaye anasimamia sana sheria au mila na desturi, tayari yeye ni mtenda hayo. Kumbukeni sana, Yesu alikuja kwa ajili ya kutengeneza.
Amina.
Mojawapo ndani yake ni ufahamu.
Amina.
Kuvaa nguo ndefu akukufanyi wewe kuwa mtakatifu kiroho.
Amina.
Kimwili kweli utakuwa na yule binti Bikira Maria yule. Hey, kumbe kabunguliwa huko mikoa yote. Kwani uongo? Ukimwona ni mnyenyekevu kavaa nguo ndefu, anapiga na magoti, lakini kumbe kabunguliwa. Na ni wengi jamii ya sasa, kulingana na maisha tunayoishi ya mila na desturi na ufahamu wetu ulio mdogo, watoto wetu, vijana wetu wameangamia sana na HIV kulingana na hayo mazingira. Tumwachie Roho Mtakatifu ndo anayejua yule amejibunguliwa au hajabunguliwa.
Amen.
Na ili huyu wewe Roho Mtakatifu afahamike ndani mwako, wewe tembea kwa mtakatifu ili umpe nafasi Roho Mtakatifu ndo ajue binti yako anakoenda kuolewa ni sahihi au kijana wako anakooa ni sahihi.
Amen.
Kwa cha msingi hapa tumpe Roho Mtakatifu nafasi. Na la msingi zaidi, Roho Mtakatifu anakaa palipo.
Patakatifu.
Kwa huyo mama anayesema atamfukuza, hapana, anakosea.
Amen.
Ningekuwa mimi siwezi nikamfukuza. Umesikia?
Amen.
Ndio maana Yesu aliletewa yule mwanamke walisema ni kahaba, hakumfukuza. Yesu aliambiwa haiwezekani huyu hajatoka kwa Mungu. Inakuwaje anakula na watoza ushuru? Anakula na wenye dhambi. Yesu akaambia mimi sikuja kwa wale waliopona, nimekuja kwa wagonjwa.
Amen.
Kwa ukiona anakuja Homina au umeona binti yako anakuletea mme, unaambia kumbe binti yangu ameniletea mtu wa kumuokoa. Juzi mtandaoni niliona mama mmoja wa Kichaga, kuna kijana mmoja ameiba simu, sijui ni boda ile, wanataka kumchoma moto Arusha pale. Yule mama wa Kichaga anambia hapa, hakika aisee, haiwezekani huyu hafi kwa sababu wote ni watenda dhambi. Huyu ameiba, mmeona, lakini nyinyi mliiba jana tukuwaona. Ambia mimi Mungu ndiye muabudu hapa kweli, huyu kijana hafi, hauawi huyu.
Amina.
Kakomaa yule mama, haijai kutokea.
Amen.
Unaona bwana? Lakini kwa sababu ya nini?
Amen.
Hebu mchukue yule kijana mpokee ndani ya nyumba. Umeelewa?
Amen.
Anahitaji tabibu. Kama unashuhudiwa kwamba wewe ni tabibu make vitu. Kumbe inaweza kama mama au baba wanamkataa kijana aliyooa binti yao, amekuja na rasta, kumbe zile rasta zinamaliza bogoro za ndani. Ai vitu bwana hivi, kwamba wananiletea huyu binti, kumbe rohoni zimefanyaje? Amina, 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 amina.
Amen.
Amina msikilizaji, na ujumbe wa siku ya leo unahusu kwamba dalili za mtu aliyeungamanishwa na madhabahu za ukoo. Dalili za mtu aliyeungamanishwa na madhabahu za ukoo. Ninakukumbusha msikilizaji kwamba Mtume JK Mwansasu ametumwa kwa ajili ya kushughulikia hizi madhabahu za ukoo. Kwa hiyo siku ya leo atatutajia dalili za mtu ambaye ameungamanishwa na madhabahu za ukoo.
Amina.
Kwa hiyo msikilizaji, fuatilia na usikilize kwa makini hizi dalili. Kama una dalili moja au zote, kikubwa ni kumfuata huyu Mungu wa Homina uweze kukombolewa.
Amina.
Amina. Mtume, karibu kwa ujumbe wa leo.
Amina, amina kwa nafasi ya huu wakati na huu saa ya mwendelezo wa kipindi au ujumbe, neno maalum ambalo Roho ameliachia kwa ajili ya walio wake.
Amina.
Kumbukeni, mimi nimesema ni mtume. Katika kutumwa kwangu nimetumwa kwa kazi moja maalum.
Amina.
Na kazi moja maalum mimi nimetumwa kwa ajili ya kushughulikia madhabahu za koo tunazotoka au za makabila tunazotoka, upande wa baba zetu, mama zetu, waume zetu au wake zetu. Nimesema kwamba hizi madhabahu zimeonekana ndio chanzo za changamoto ambazo familia nyingi, jamii nyingi tunazipitia.
Amina.
Kwa huu ni wakati na ni neema ambayo habari njema sasa inashuka, manake ufahamu, elimu piwa sasa ambayo lazima tujue ni kwa nini jamii nyingi, familia nyingi na makabila mengi wanapitia matatizo. Kwa mimi nimetumwa kuja kusema kwamba jamii nyingi, kabila nyingi wanapitia matatizo, chanzo chake ni madhabahu wanazotoka za makabila yao, koo zao wanazotoka.
Amina.
Lakini kulingana na huu ujumbe kwamba dalili za mtu aliyeunganishwa na madhabahu za ukoo, tutamjuaje? Kwa hapa kwa siku hii ya leo nina huu ujumbe au nina hii habari njema. Kama hii dalili mojawapo unayo, jua na ufahamu kwamba chanzo chake ni madhabahu za ukoo wako, ndizo zinazonena kuwa we maskini, ndizo zinazonena huo ugonjwa unaopitia, ndizo zinazonena hayo yote yanayokusumbua.
Amina.
Amina.
Kumbukeni watu wa Mungu, changamoto zote mnazoziona zinazopitiwa kwenye hizi familia, kwenye makabila au koo mbalimbali, chanzo chake ni giza, ni shetani.
Amina.
Lakini shetani anakuja kuachilia kwenye hizo koo, kwenye hao makabila kwa kupitia madhabahu husika, manake maagano husika ya kufanya ibada. Nani mnaomtumikia? Shetani tunaomtumikia sisi wanadamu, asili yake ni kuachilia magonjwa. Kwa Mungu hakuna magonjwa. Hilo unaomba ni declare interest zangu kabisa.
Amina.
Amina.
Mimi ni watu wa Mungu. Kanisa halina magonjwa. Mimi nashangaa kanisa linakubali magonjwa. Makanisani warokole mnakuta wako hospitalini, wako wapi? Hapana. Sio halali yetu hapo, bado kanisa halijapona.
Amen.
Amina.
Kanisa inatakiwa magonjwa yaishe ndani ya kanisa. Manake sisi tuliookoka, familia zetu hazitakiwi kupokea nini? Magonjwa, kwa sababu shetani hayupo katikati yetu. Ili lazima tuseme. Kwa hiyo niko mahala hapa kwa ajili ya kuachilia elimu, maarifa ya kiungu, ya kiroho, ili ujue hapo unapopitia chanzo chake ni nini.
Amina.
Zipo dalili nyingi za kukuwezesha kujitambua kama umeunganishwa na madhabahu za ukoo. Zipo dalili. Kwa sasa na huu wasaa napenda kutoa nafasi ili uzijue dalili ambazo hizi ndizo chanzo cha hayo matatizo. Moja, kama umekuwa ni mtu wa kupoteza vitu vya muhimu, naomba uzingatie, hiyo ni dalili mojawapo. Kama we maisha yako muda mwingi katika shughuli zako za ujenzi wa hili taifa, vitu vyako muhimu mara nyingi huwa vinapotea, tambua na ujue kwamba tayari umeungamanishwa na madhabahu za ukoo wako. Manake ukoo wako kwa huo muda na hizo nyakati zinanena uharibifu wa maisha yako. Manake hatima yako wewe ya kufanikiwa haiwezi ikafanikiwa, ni kwa sababu madhabahu ya ukoo wako, upande wa baba yako, upande wa mama yako, upande wa mmeo au mkeo, inanena mifumo ya kutofika mbali.
Amen.
Kwa kama umekuwa ni mtu wa kupoteza vitu vya muhimu, ili lazima kuzingatia vitu vya muhimu, au unapoteza vitu vyako mara kwa mara.
Vya muhimu.
Yaani, hebu jitathmini hapo ulipo. Ukiona kila mara unapoteza vitu vyako mara kwa mara, tambua kwamba kinachopoteza ule muda, kinachoondoa na kuchukua kile kitu ni madhabahu ya ukoo wako, kwa sababu inanena hayo ili yawe ndiyo maisha yako katika ibada. Mfano mojawapo wa vitu ambavyo mara nyingi unaweza kukuta henga chifu hizi, vitambaa vya mkono hivi. Unajua henga chifu ni muhimu sana, lakini watu hatuthamini.
Amina.
Unaelewa? Kwa henga chifu hizi zina nafasi. Hebu ajisikie mwanamke au mwanaume unapokuwa unatembea mfukoni hamna henga chifu, au kwenye kabegi huwa hamna henga chifu. Ni nini kinachotokea? Kwa wapo wanawake wengi hawajaolewa au hawaolewi, henga chifu zao. Hiyo ni henga chifu au vitambaa. Pesa, unapoteza pesa mara kwa mara. Ukiona una tabia ya kupoteza pesa, umedondosha pesa, si umesahau umeweka wapi, tambua umeungamanishwa na madhabahu za ukoo wako. Maanake zile madhabahu za ukoo wako zina neno maskini, na ule wakati ile pesa unakuwa unatoa sadaka, unafanya ibada kwao, kwa sababu akikuita hivi hivi wewe uende ukafanya ibada ukatoe kwenye makaburi, huwezi wewe. Haya ni maarifa. Kwa ukiona wewe katika mfumo wa maisha yako ni mtu wa kupoteza sana pesa, tambua kwamba umeungamanishwa na madhabahu za ukoo wako, kwa sababu ndo asili yao. Simu hizi unazoziona, ukiona wewe kila ukinunua simu haiishi msimu wala umesahau mara, tambua kwamba tayari wewe umeungamanishwa na madhabahu za nini? Za ukoo wako. Umenielewa?
Amina.
Manake kuzimu, changamoto zilizoko hakika zimekuungamanisha katika mfumo. Kwa mfano hawa watoto wetu mashuleni, hizi kalamu za kuandikia upeni. Wewe ukiona mtoto anapoteza poteza sana hizi kalamu, tambua kwamba tayari huyu mtoto ameungamanishwa na nini? Na madhabahu. Umenielewa? Mwishowe manake madhabahu ya huyu mtoto kwenye familia inanena kutosoma. Umenielewa watu wa Mungu?
Amina.
Inanena kutokuwa na elimu. Kwa ukiona mwanao anapenda sana, anapoteza penseli, anapoteza peni, kalamu mara kwa mara, tambua kwamba huyo mtoto kwa huo wakati tayari ameshaungamanishwa na madhabahu za nini? Za ukoo wako. Na hizo madhabahu za ukoo wako kwa huo wakati zinanena kutokuwa na elimu, kutosoma, kutopata elimu katika hii dunia.
Amina.
Njia ya msalaba ni maarifa, na Yesu ambaye ni Kristo alishuka chini ya jua ili tuweze kuwa na huu ufahamu. Tukishaondokana sasa na haya tukajua haya maarifa, hakika shida, dhiki na matatizo havitakaa kwetu. Tutaona watoto wetu wakiwa na elimu nzuri, kwa sababu baba au mama hutamkatia tamaa.
Amina.
Kila siku unanunua penseli, peni, pesa yenyewe ndio hiyo. Lazima kuna kikwazo kitaingia wapi? Kwenye ufahamu wako au kwenye akili yako. Kwa hiyo vitambaa vya mikono, pesa hizi unapoteza mara kwa mara, tambua kwamba umeungamanishwa, hizo ndo zinakwenda moja kwa moja, na zikienda kuzimu tayari roho ya kule inaharibu mfumo mzima wa maisha yako. Simu, kalamu kwa watoto, ujue kwamba tayari umefanyaje, umeungamanishwa kuzimu. Tufanyeje? We fika Homina mbele ya Mtume JK Mwansaso, kile kitendo cha kufika kwako wewe, kwa sababu haya yote ni roho, ndipo Mtume JK Mwansaso na Mungu wake wanaiondoa ile roho.
Amen.
Unakutana na mtoto anafunguliwa hata kwa na hiyo tabia. Kwa hiyo mzazi, hata bajeti ndani ya nyumba itakuwepo. Mtu mzima, simu, unajua simu mara kwa mara, Hii ni roho ambayo ni mbaya sana.
Amen.
Amina.
Ili ningependa jamii, kama upo unayenifuatilia, unayenisikiliza, una hiyo tabia ya kupoteza simu au pesa, tambua tayari kwamba miungu na madhabahu za ukoo wako tayari zimeshakuatamia wewe, hutaendelea wala hutasogea. Lakini ili uende mbele na hii roho isijirudie kwako, fika Homina. Tuna ibada Alhamisi saa 3 asubuhi na Jumapili saa 3 asubuhi. Ibada zote hizi mbili ndani ya wiki ni ibada za uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa.
Amen.
Tatu, kama unaota ndoto mbaya zinazojirudia mara kwa mara, tambua kwamba wewe tayari umeungamanishwa na madhabahu za ukoo wako. Manake yale mandoto unaota, mandoto ya kula kula mavyakula usiku, mandoto sio ya kukimbizwa, ya kuchomwa moto, sio ya kuuawa, tayari manake roho ya mauti inanena mara kwako. Unaota ndoto mbaya kila siku ya kama maskini, mara umevaa sijui nguo zimechanika, tayari tambua kwamba miungu ya kwenu, roho ya kwao ile ambayo waliingia agano ya umaskini, hiyo tayari iko kwako wewe, kutoka sio rahisi. Tunapojadili kwamba unaota mandoto machafu, sio unauawa, unakatwa na mapanga, yani manake ndani ya nyumba yako magonjwa hayatapungua. Tambua kwamba wewe umeungamanishwa na madhabahu za ukoo wako. Hizi ni dalili za mtu aliyeungamanishwa na madhabahu za ukoo wake ambazo zinamilikiwa na nani? Na shetani. Ndio maana sisi katika madhabahu yetu ya Mungu wa ukweli, mbele ya Mungu wa urejeo wa Mtume JK Mwansaso ukoo mpya, tunaota ndoto za kufanikiwa.
Amina.
Amen.
Unaota ndoto unaendesha gari ya gharama, Mungu anakukabidhi.
Amen.
Tambua kuitemile kuirungu. Yaani manake ndani ya wiki ili mwezi lazima iwe, manake mafanikio yapo. Ndugu watangazaji, hizi ndizo dalili pekee kwa siku ya leo ambazo ziliachiliwa na Roho wa kweli. Kumbuka, aliyenena si mimi, ni yule Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo.
Amen.
Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Huu ni ufahamu, haya ni maarifa. Tunaposajili ufahamu au maarifa, ni elimu ya kiungu chini ya jua. Bila elimu ya kiungu usitegemee. Ukiweza kumpokea Mtume JK Mwansaso katika hii elimu yake, maisha yako yatabadilika. Naomba kukabidhi.
Amina. Amina msikilizaji, na huo ni ujumbe wa siku ya leo. Msikilizaji, tumepata maarifa ya kutosha hapo, lakini kuhusiana na ujumbe wa leo, kama kuna swali hapo msikilizaji, 0673 906 907 ni namba ya kuandika ujumbe wako mfupi. Lakini pia kwa wale ambao mnatufuatilia kwa upande wa Facebook, huduma ya Homina, andika nawe pia swali kwa upande wa Facebook na swali lako pia tutalitazama moja kwa moja hapa studio. Amina. Mtume, nami pia nina swali.
Amina.
Amina. Na swali langu wakati ukizungumzia hii dalili ya pili kwamba kama unaota ndoto mbaya zinazojirudia mara kwa mara.
Rudia mara kwa mara ya
Amina. Na swali langu ni kwamba je, shetani ana uwezo wa kumuonyesha mtu ama kumuotesha mtu ndoto ambayo ni nzuri afu ndani yake ina ubaya?
inafuatana, ndiyo. Hii ni elimu na ni maarifa.
Elimu ya kiungu ina gharama moja kubwa sana.
Amina.
Na hii elimu nimetumwa ili niwaambie na muifahamu na muizingatie. Lazima umjue Mungu wako unayemwabudu na lazima umjue shetani. Kwa kanisa la sasa, warokole wa sasa bado hawajakaa katika kumfahamu Mungu na kumfahamu shetani. Kwa kuna kitu shetani anaweza akakuletea ukajua kabisa ni cha kufanikiwa, kumbe ndio umepigwa. Kuna mawazo, kuna fikra. Kuna baadhi ya mawazo anaweza akakuletea shetani kwamba kuna mabilioni yale mbele, umefanya biashara umefanikiwa, kumbe hakuwa Mungu, alikuwa ni shetani. Lakini lazima umjue shetani anapokuja kwako, lazima uwe na hiyo elimu. Mungu wa kwako unayemwabudu anapokuja kwako anakuambia kitu, lazima uwe na hiyo elimu. Kwa swali lako ni kweli, shetani anaweza kaja kwako akaonyesha neema, kumbe si neema. Mfano tu, ukawa na mawazo ya kufungua biashara fulani, ukasema ni Mungu aliyesema ufungue, alafu hiyo biashara baada ya siku 3 imekufa. Kweli Mungu anaweza kasema ufungue biashara afu ikafa?
Hapana.
Hapana.
Kwa tulio wengi tunatembea kwenye mifumo na mawazo ya shetani. Kumbukeni shetani ni roho na Mungu ni nini?
Roho.
Na tukumbuke katika neno kwamba shetani huwa anajifanya kama malaika wa nini?
Wa nuru.
Vile vile, lakini lazima ina maarifa, lazima hiyo elimu anayo Mtume Mwansasu, nyinyi bado. Lakini kwa sababu nimeambiwa nijibu swali, ni sahihi na ni kweli, shetani ana uwezo wa kujifunua kwako akakwambia huyu ndo mchumba ambao ulikuwa unamuomba, nimekuletea mimi ndo Mungu wako. Baada ya siku 3 jamaa alipampula, jamaa linapiga we. Kweli Mungu anaweza kukuletea anaye kunywa au anayepampula wewe uliyeokoka?
Hapana.
Kwa swali lako ni sahihi. Kanisa wengi hata watumishi tu wametoa majibu ndani ya madhabahu ambao sauti haikuwa ya Mungu bali ilikuwa ya nani? Ya shetani. Kwa kumjua shetani na kumjua Mungu kuna gharama moja kubwa. Lakini yote hayo kulingana na swali lako Lucy, kwenye madhabahu za Mungu, kwa watumishi wa Mungu na kwa waamini yamejaa, kwa sababu shetani mara nyingi anajitokeza anajifanya kama malaika wa nini?
Wanu.
Wa nuru, vile vile alivyo. Lakini kuna elimu pekee ambayo nyinyi bado, ila mimi ninayo. Kwa sababu ya nini? Mimi nimejaliwa, nimepewa mamlaka.
Amen.
Yana wakati wake na wewe utajua. Au unataka niwadokeze kwa elimu kidogo?
Amen.
Sio mtakatifu sasa. Haya maarifa ya kumjua sana shetani, lazima uwe mtakatifu. Utaweza utakatifu?
Amen.
Utaweza? Mimi ni mtakatifu. Mimi Mungu ameniridhia hilo.
Amen.
Mwanzo nilikuwa siwezi mimi mwenyewe, lakini sasa hivi niko vizuri. Mimi najua tu ni shetani. Siku na siku niwewe mimi najua mimi kitu chochote ujumbe alioandika mtu kwamba ni wa shetani ni wa Mungu, mimi najua unapoingia tu. Mimi najua ujumbe ni wa shetani, wewe ni wa Mungu. Kwa hiyo unakuwa na majibu pale pale. Lakini hiyo elimu kanisa bado, si watumishi, si manabii, si mtume. Maamuzi mengi na maamuzi mengi yanatokana, watu wanajua ni Mungu amesema, wakati si Mungu, ni shetani amesema. Kwa shetani ana uwezo wa kukuletea mume au mke ukajua amekupa Mungu, kumbe ni shetani. Kwa Mungu kinatoka siku zote kilicho chema, watu wa Mungu.
Amen.
Mimi ni watu wa Mungu. Wewe ukitaka kushuhudia kwamba mume amekupa Mungu, utamuona akiwa wa ovyo.
Amen.
Ana hekima, kikitokea kitu anashuka, kwa sababu aliyoko ndani mwake ni Kristo.
Amen.
Kumbukeni pale kwenye ile Wakorinto wa kwanza nadhani 9 ile inaelezea kichwa. Kichwa cha mwanaume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanaume, na kichwa cha Kristo ni Mungu.
Ni mwanaume.
Tunamjadili katika utatu. Kristo ndo anatakiwa akae ndani mwetu. Akishakaa ndani mwetu ni wa haki. Unajua watu wengi hawajajua. Mimi watu wa Mungu, Yesu ambaye ni Kristo alikwenda kujaribiwa.
Amen.
Mmenielewa?
Amen.
Alivyokwenda siku 40, lengo na kusudi aitaka akisha shinda yeye, akisha kaa ndani mwako wewe kama wewe, ili uweze kuwa mshindi. Kwa ili kanisa liweze kuwa washindi, lazima limpe nafasi nani? Yesu ambaye ni Kristo, kwa sababu tayari alishashinda nini? Majaribu. Hata ukisoma hiyo Mathayo 4 hiyo kuanzia 1, hebu isome vizuri.
Amen.
Tukumbuke mwanzo wa anguko la mwanadamu. Adamu alishindwa pale Edeni.
Amen.
Mauti kaingia, shida mbalimbali zikashuka. Lakini kwa upendo wake Mungu, baada ya kuona tuliumbwa kwa mfano wake, akaamua kumleta mwana wake wa pekee. Na huyu mwana wake wa pekee, ili Mungu aweze kuwa mshindi, alijaribiwa.
Na katika kujaribiwa akashinda. Na baada ya ushindi, manake ili wewe mwanadamu chini ya jua mshinde shetani, lazima Yesu ambaye ni Kristo peke yake, peke yake. Manake kuishi chini ya jua kuna gharama. Sisi kimbilia kanisa, njoo Homina, ndio ushindi wako wa chini ya jua.
Amina.
Amina.
Kuna maswali yanaendelea, unataka kusoma hapa? Hapo panathibitisha Edeni ya pili.
Amina.
Kama ulikuwa hujui, soma tu, mjaribu eh?
Mathayo 4 kuanzia mstari wa kwanza. Inasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiye mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Unaona? Kwa sisi maisha yetu hapa bila Kristo hatutamshinda shetani. Tunamwona kabisa Yesu hapo. Umenielewa? Ushindi wa pili. Edeni imeanguka. Edeni ya pili sasa, ili mwanadamu aweze kuwa mshindi chini ya jua, shetani asipate nguvu zaidi, ni neno. Na hilo neno ni Kristo. Tunaona kabisa hapo. Umenielewa?
Amen.
Lakini kwa sababu yeye alikuwa mwanadamu, baada ya kutoka aliona nini? Njaa. Kwa sababu shetani sasa ni mjinga. Yeye anajua mwanadamu anaishi tu kwa nini? Kwa chakula, mikate. Kumbe mtu haishi kwa mkate. Kwa ningeshauri kanisa, punguzeni kula kula zaidi ya kutafakari neno.
Amen.
Ino ndo mzigo ulio mkubwa. Juzi nimewaagiza, Mungu ameniambia kasomeni sana mtafakari neno Mathayo. Maana yake ndani aliyoko ndani apate uzima, na wa ndani akipata uzima kwa kupitia neno, ndo wewe umekuwa tajiri. Tunashindwa kubarikiwa kupokea vilivyoachiliwa mbinguni kwa sababu hatuna nini? Neno. Tunadanganywa na shetani kwa sababu hakuna nini? Neno. Mimi neno nikilitafakari, kama ni ugonjwa ni nini, unaondoka. Kama ni mzigo kwako Dorcas uliko lala, unaondoka. Ndio maana mimi maisha yangu yote ni kutafakari nini?
Neno.
Neno.
Manake Kristo ni neno katika ufufuo wa urejeo, yeye ni nini? Ni neno. Kwa lazima neno liishi kwa wingi ndani mwetu, ndo shetani hatapata.
Amen.
Bila Yesu ambaye ni Kristo, watu wa Mungu, hapa chini ya jua mtaburuzwa na mtaburuzwa mpaka pa mwisho.
Amen.
Msomi mzima unatia huruma, utafikiri ni barabarani, mlevi, vitu vingi vya ajabu. Amina.
Kuhusiana na hilo andiko kuna swali la Elia Norbert Mwansasu. Anasema, samani mtume, naomba kuuliza swali, ni kwa nini shetani alisubiri Yesu siku za mwisho ya mfungo akiwa na njaa ndipo akaenda kumjaribu? Kwa nini hakumjaribu mwanzo wa mfungo?
Asingemjaribu mwanzo wa mfungo kwa sababu Mungu ndo aliyemfanya Yesu akajengeke mara pale. Kuna mmoja naye aliniuliza, inakuwaje roho huyo huyo shetani alimpeleka Yesu kwenye yani mlimani? Aliyempeleka Yesu kule ni Mungu ili akajengeke.
Amen.
Roho akijengeka ndani mwako, manake ndo ulinzi wa kwako. Mimi watu wa Mungu, ndo nini?
Amen. Ulinzi.
Manake muda mwingi mwili wetu tukiupa nafasi kiroho, hata shetani akishuka hapa chini ya jua, mambo ya kidunia hayatapata nafasi kwetu.
Amen.
Mmenielewa?
Amen.
Kwa shetani kule mlimani kwenye maombi ya Yesu hakupata nafasi kwa sababu alizingirwa na malaika wa kimbingu, waliwekwa pale akitengenezwa nani? Yesu alikuwa anapewa, kwa sababu kumbukeni, ndo wakati Yesu alikuwa anaandaliwa kwenda kufanya nini? Injili sasa.
Amen.
Injili yake ya kwanza ilianza baada ya kutoka wapi? Pale. Kwa mlimani Yesu alipelekwa na Mungu, na kule alizingirwa na malaika wa kila aina. Siku 40 zilivyotimia, roho sasa akawa mwanadamu. Ule wakati akiwa mlimani alikuwa ni roho, mwili ulikuwa haufanyi kazi mpaka siku 40 zilipofanyaje?
Amen. Zilipoisha.
Kwa hiyo shetani sasa hakupata nafasi baada pale. Lakini alivyoondoka mwilini Yesu sasa akarudi mwilini, aliposikia njaa, mwenye njaa akafanyaje?
Akaja.
Kwa kumbe hizi njaa tunashughulikia. Sijui kama nanielewa Elia hapo.
Amina.
Kule mlimani ilikuwa sio rahisi kufika shetani, kwa sababu kule mlimani kulikuwa na ulinzi mkubwa.
Amen.
Hasa hiyo imewakuta sana watumishi walioandaliwa na nani? Na Mungu. Wanakuwa kwenye mifungo kwa kusudi. Mmenielewa? Anakuwa ni Mungu mwenyewe yuko mara pale, malaika, mbingu zimekuzingira, kile ni kiti cha enzi, unatengenezwa. Yesu alikuwa anatengenezwa kwa huo wakati. Manake aliondoka mwilini akarejea wapi?
Rohoni.
Na kule rohoni shetani hakupata nafasi, lakini baada ya Yesu sasa kuondoka rohoni na kurudi wapi? Mwilini, ndipo mjaribu akafika. Tunasikia kabisa hapa aliona nini?
Njaa.
Alivyoona njaa tu, mwenye njaa
Akaja.
Sio kama Elia atakuwa amenielewa.
Amina.
Amina. Elia Norbert Mwasasu, kama haujaelewa swali uliza tena kabla kuhani wa Mungu Mtume JK Mwansasu hajaondoka. Kwa hiyo uliza sehemu ambayo hujaelewa.
Unajua watu wengi sana wajui. Umeelewa watu wa Mungu?
Amen.
Tukiishi sana kimwili tunampa nafasi shetani, kwa sababu shetani yeye ni baba wa hii dunia na anazoshughulikia hapa maisha ni ya kimwili zaidi tu, kutukomoa sisi. Kwa ili sisi tuweze kupona na kumshinda shetani, lazima na sisi tupambane chini ya jua kiroho, tumpe nafasi Yesu ambaye ni Kristo wa urejeo ndani ya ukoo mpya wa Mwansasu. Tusitende dhambi tukiwa kiroho, mbinu na maarifa za shetani chini ya jua tutaziweza, lakini nje ya hapo, kila siku kanisa ni anguko. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ishe juu mbinguni. Baba, nasema asante, ni kwa kuwa ulitaka leo niwepo kwenye hivi visemeo vya Homina Gospel Radio kwa ajili ya dunia nzima, ili niweze kuleta ujumbe ambao ni habari njema itakaowatoa watu pale ambapo walikuwa kwenye mateso. Naamini Baba, ujumbe wa leo umefika. Kila mmoja aliyeamini na kuusikia, kutatokea mabadiliko makubwa sana kwako. Ninapoondoka mahali hapa, ondoka pamoja nami. Naamini uko pamoja nami katika jina la mwanao Yesu ambaye ni Kristo. Amina. Ndugu watangazaji.